Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona bado niko bustanini. Na bustanini huku kumesheheni kwelikweli vitu mbalimbali. Umeona? Ni bustani kwa maana ya bustani. Bustani haswa. Sawa. Hapa tuko kwenye mgomba. Umeona? Ambao mgomba una faida nyingi. Una faida nyingi sana. Kama mnavyokumbuka nishawahi kukufahamisheni kwamba kwa wale ambao waliopigwa chale za kuchukuliwa msukule, unachukua mizizi ya mgomba, ukishachukua mizizi ya mgomba unachukua na mizizi ya mkuyu, alafu unachukua na mizizi ya mwembe. Pia unaweza kuchanganya na ngaka hata kijiko kimoja au viwili, ukachemsha ukawa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, basi hiyo kesi imeisha. Hutakaa uchukuliwe msukule maishani, maisha yako yote, hata kama ulikuwa umeshachanjwa chale za kuhusu kuchukuliwa msukule. Pia majani yake hata haya mabichi unaweza kuyachukua majani mabichi ukachemsha ukawa unakunywa na kukoga. Pia anaondosha ile nuksi, mabalaa mbalimbali, pia anaondosha na uchawi. Umeona? Sasa somo la leo sio kwenye majani mabichi wala sio kwenye mizizi wala sio kwenye mgomba wenyewe. Somo la leo ni kuhusu haya majani makavu kama mnavyoona. Haya hapa. Haya majani makavu ya mgomba. Yana faida gani? Haya majani makavu yana faida nyingi sana. Lakini tutaelezea kwenye upande wa kuondosha hangover ya kilevi. Kwa mfano kama vile wale wavuta sigara, umeona, kuondosha ile hangover yao, na pia mpaka kwa wale walevi kuondosha ile hangover yao. Unafanyaje? Unachukua haya majani makavu. Umeona, ukishachukua haya majani makavu ya mgomba, pia chukua na tangawizi. Ukishachukua na tangawizi, chukua na bizi powder kijiko kimoja. Chemsha. Umeona? Chemsha ichemke, afu ipua, chuja, mhusika atakuwa anakunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni, au kikombe kimoja jioni, kikombe kimoja asubuhi, jioni na kabla ya kulala, au asubuhi, mchana, jioni, au asubuhi na jioni. Ataangalia wepesi wake ni upi. Kama ni kutwa mara mbili au kutwa mara tatu, yote inafaa. Umeona? Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana hiyo tatizo, akitumia ndani kama siku 21, ile hangover ya ulevi inaondoka kabisa kabisa kabisa. Mjarabu sana sana sana, sio kidogo sana. Umeona? Kwa hiyo kama una ndugu yako ni mlevi au ni mvuta sigara au mvuta bangi, hasa unataka ile hangover atumie dawa mpaka iondoke, basi tayarishie dawa hii hapa ya majani ya mgomba makavu haya pamoja na tangawizi na bizi powder, nachemsha pamoja, anakuwa anakunywa asubuhi na jioni, au asubuhi, mchana na jioni. Ni dawa nzuri sana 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 sana. Na pia hata mizizi yake niongezee faida kidogo. Mizizi yake yenyewe kwenye upande wa kuimarisha uume, ile misuli ya uume iwe na stamina. Umeona? Unachukua mizizi ya mgomba na tangawizi, umeona?
Unaweza kuchanganya hiyo bizi poda kijiko kimoja ukachemsha akaa na kunywa, basi hiyo itafanya uume uwe na stamina, yani kiasi kwamba misuli yake ile mishipa yake uume ukisimama inasimama kwelikweli barabara, na kifanya kazi kitumwa kufanya kazi inafanya kazi kwelikweli, sio masiala. Wewe mwenyewe mpaka unasema yes, hapa nina jembe. Kwa hiyo inabidi niingie shambani nilime za kutosha. Kwa ndo hivyo ndugu zanguni, faida kama faida za hapa bustanini. Hapa bado niko Kidodi. Umeona sasa, kwa kuwa niko bustanini inabidi tupeane mawili matatu. Kwa nakushauri tumia, utaona matunda yake. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.